Vincent Kigosi maarufu kwa jina la Ray ametengeneza headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kuposti moja ya picha zake ambazo alikuwa na marehemu Steven Charles Kanumba ambaye tunafahamu alikuwa ni msanii mwenzie wa filamu, na of course enzi hizo kipindi cha uhai wa marehemu Steven Charles Kanumba, Bongo Movie ilikuwa Bongo Movie kweli na kulikuwa na headline kama zote kwenye Bongo Movie. Of course mpambano ulikuwa mkubwa kwa sababu kila mtu alikuwa akilala na kuwaza afanye kitu gani kwa ajili ya kuliendeleza tasnia nzima ya filamu. Of course kwa hivi sasa wengi wanasema Kanumba the Great amefariki na industry yake. Ray Kigosi bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti throwback akiwa na marehemu Steven Charles Kanumba wakiwa wanakula hivi kwenye picha hiyo, lakini aliweza pia kuiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema, da, huyu jamaa yangu ndiye aliyekuwa ananifanya niwe kibonge nyanya, maana tulikuwa tunapiga sana menyu. Rest in peace mwanangu, pumzika kwa amani. Throwback Thursday lilikuwa ni neno kwenda kwa rafiki yake marehemu Steven Charles Kanumba ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana wa Ray na wamefanya kazi nyingi pamoja. Watu kwenye comment section wakaanza kutiririka hapo, tukamwona Ezekieli ambaye alisema na kweli mlikuwa mnakula. Masta wengi sana walikomenti, lakini pia mashabiki walikuwa hawapo nyuma kwenye kukomenti. Na moja ya shabiki bwana ndo ametengeneza headline sana kwenye hili sakata baada ya yeye kusema, huyu shabiki kwanza anakwenda kwa jina la Umi Ravi ambaye aliweza kumwambia Ray kwamba mnafiki mkubwa, ulikuwa unamchukia waziwazi kwendra, kama kweli ni rafiki yako mlokula wote, leo mara ngapi umeenda kula na mama yake hapa mdogo wake kaumwa mpaka kafa, umekaa kimya tu unakunywa maji tu ili uendelee kuwa mweupe ung'ae, kwendra, roho mbaya tu hovyo. Hilo lilikuwa ni neno kutoka kwake Umi Lavi ambaye pia alimkera Ray na kuamua kumjibu. Ray kwa upande wake aliweza kumjibu Umi kwa kumwambia, sasa kwani ukiwa na rafiki na mtu mpaka ukale na mama yake, unanilazimishaje nikale na mama yake Kanumba wakati sina njaa, mpumbavu, kajambe mbele. Maneno hayo kutoka kwa Ray kwenda kwa Umi baada ya yeye kuwa provoked na kauli ya kwake Umi. Na hapo baadhi ya mashabiki wakawa upande wa Umi, huku wengine pia wakimsapoti Ray kwa kusema ni kweli alichokisema Ray kina maana, kwa sababu sio lazima ukawa na urafiki na mtu fulani mpaka familia yake ukawa nao ukaribu. Na marafiki wengi hapa mjini wanakuaga na urafiki na watu fulani lakini hawazijui hata familia zao. Ray kutokumsaidia mama Kanumba hajafanya vibaya, kwa sababu yeye pia huenda akawa hana kipato cha kuweza kumsaidia mama Kanumba, ndio maana pia amekuwa kimya na hatoi msaada kwa upande huu. Na hata hivyo kuna baadhi wanasema huenda pia amekuwa akimsaidia mama Kanumba kwa sababu sio kila unapotoa lazima utangaze, so watu wasipende sana kujaji. Lakini pia wapo ambao wanasema Umi alikuwa sahihi. Bongo Movie wamekuwa na unafiki sana. Tunafahamu matatizo ambayo ameyapitia mama Kanumba recently, tunafahamu pia vile ambavyo alipata msiba mkubwa baada ya kufiwa na kijana wake mwingine Faith Bosco ambaye alifariki mwishoni mwa mwaka jana, na akatengeneza headline kama zote kwa sababu pia ilisemekana alikosa msaada baada ya kupooza sehemu ya mwili wake na kushindwa kufanya kazi. Of course baada ya kumpoteza Faith Bosco, muda haukupita pia baba mzazi wa marehemu Steven Charles Kanumba aliweza kufariki, likawa pigo lingine kwenda kwa mama Steven Charles Kanumba, na akaomba watu wamshike mkono kwa namna moja ama nyingine ili waweze kumsaidia. Lakini hata hivyo tunakumbuka, kama kweli wewe ni mfuatiliaji utakumbuka Ray alijitoa kimasomaso na kusema kwamba atamsaidia mama Kanumba, japo hakutaka kuweka wazi atamsaidia kwa kitu gani na katika sekta ipi haswa. Lakini ndio hivyo, alitoa ahadi na tunaamini anasimamia ahadi yake. Ni lazima anamsaidia mama Kanumba bila shuruti na atakuwa akifanya hivyo kila mara. Ndio maana pia yawezekana ilikuwa ni moja ya sababu ambayo ilimfanya amjibu shabiki huyo jibu ambalo alimpa.
Vingi sana vimeendelea kusemwa na watu kuhusiana na hii issue pia, hivyo ni vichache tu kati ya vingi. Labda mimi nikusihi wewe mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuletewa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia utakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Leze la mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.